Is Pimbi Empire, Guantagwai, Zindwa Manda Magaver, Nigamvet, everybody. You know who is? Is Mr. Pimbi right here, President and CEO of Pimbi Empire. Keep watching Maks Media. Make sure you subscribe, like, lakini pia share. Dondosha comment yako utakuwa umetisha. Usikae mbali na updates zote za mjini, habari za wasanii, macelebrity na nini, kila kitu. Make sure you subscribe Maks Media. And this is Pimbi Empire, the president of Pimbi Empire, Mr. Pimbi. Hala.
Leo tutabonga kinoma noma. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Mambo bie bie na ngai.
Kama kawaida.
Ezali susu te pia bie clear bie mezo mere falipo padika play.
Kikongo hicho.
Hizo Kikongo hicho ni Kifaransa kimechanganyikana na Kilingala.
Kilingala. Sije kielewa Kingoa Kifaransa ni nini?
Huwezi kuelewa.
Kifaransa na
Hicho ni nimekwambia ni Kifaransa kimechanganyikana na Kilingala. Bie na ngai.
Bena.
Bie na ngai.
Maana yake
Safi sana.
oh, unatupeleka wapi?
Hapo Ufaransa na kupeleka Goma, Kongo, na kurudisha Ufaransa.
Ese unaupiga mwingi.
Na uchapa mwingi, mimi sio polepole. Wewe unanionaje?
Mimi nakuona mambo bie.
Niko bie. Lete kaifa.
Watu wanasema Pimbi bwana haeleweki, haeleweki, yani yupo yupo, muda mwingine unaweza kumkuta upo hivi, yupo hivi.
Au kama msanii unapaswa kujua lugha nyingi. Wewe Mungu amenibariki, napiga Kilingala kidogo, napiga Kifaransa kidogo, Kiingereza na chapa kidogo, Kiswahili hali kadhalika. Kwa hiyo bado tunaendelea kujifunza na lugha zingine.
Ase basi utakuwa upo noma.
Kokote ukitupeleka tunaishi.
Popote tunaishi.
Kokote ukitupeleka tunaishi.
Unaambiwa la ya msanii lazima ujue vitu vingi vingi.
Nakusaidia kwa sababu sisi sifa yetu kubwa ni kutembea nchi mbalimbali na kufanya kazi na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo unapojua lugha ya Kiingereza kidogo, unapojua lugha ya Kilingala, Kifaransa kidogo, inakusaidia. Manake lugha zilizoenea sana ni lugha karibu tatu, ni Kifaransa, Kiingereza, kidogo Kiarabu. Hizo ndo lugha ambazo zimeenea sana. Lakini sana sana ukielewa Kifaransa, ukielewa na Kiingereza, you have done it.
Umetoboa.
Au umemaliza.
Maisha yako ya useme.
Mimi swala la muda tu. Ni swala la muda. Ni swala la muda. Ile tarehe haijafika ile.
Kifika tuta
Mungu si kila mtu amemwandikia tarehe yake. Tarehe ya President Pimbi Empire, CEO of Pimbi Empire haijafika ile. Ikifika kila kitu bia na ngai.
napiga mwingi.
Sana sana mezomere, mezomere, ongea vizuri.
Hebu tuambie kwanza, wewe Pimbi ni mtu, ni asili yako ya wapi?
Mimi bana ni Muha wa Kigoma. Ndo asili yangu. Naitwa Mea Shabani Hamisi Mpozemenya Nitunga Varushi. Hiyo hayo majina ni ya Kiha kabisa, Nitunga Varushi Mpozemenya.
Watu wakasema bwana Pimbi bwana ana asili ya Kikongo Kongo hivi, ndio bwana anaopiga mwingi kwenye Kifaransa. Si unajua Wafaransa
Kama nakipiga Kiingereza kwa nini usiniambie nina asili ya Black America? Ndio tafsiri hii. Kama napiga mwingi kwenye Kiingereza, kwa nini usiniambie ama Black America?
haya yanatokea, lakini sasa kwa upande wetu hapa tunajua kibongo bongo.
Nakupa siri sasa. Kwa nini najua Kiingereza? Kwa nini najua Kifaransa? Kwa nini najua Kilingala? Sisi kwetu tumepakana na Wakongo. Yaani kutoka Kigoma kwenda Kongo ni kama kutoka hapa Ubungo mpaka Mlandizi ama Kibaha tu. Yaani ni kunusa, ni pua na mdomo.
Lazima tushie vile vile.
Wako wengi pale, kwa hiyo tunashare, tunasikiliza. Lakini pia mimi nimesoma shule ya Kigoma High School. Ile shule inafundisha Kifaransa na agriculture. Kwa hiyo ukifika form 2 unachagua either usome agriculture au usome Kifaransa. Nilichagua Kifaransa
Ilikuwa na ndoto za muda mrefu.
na nilipata C ya Kifaransa.
Leo za ndani hizo.
Mtihani wa form 4 nimepiga C ya Kifaransa. Kwa hiyo sio wa polepole.
Leo za ndani unatupa.
Sasa kama kwenye mtihani wa form 4 nimekula C ya Kifaransa, unafikiri mimi ni wa polepole?
Bwana hongera.
Niko vizuri na cheti kidogo cha Kifaransa kimekaa ndani.
Tulia.
Kimetulia, nikiamua kuzunguka hizi kwenye balozi balozi hizi, kuzunguka na sehemu zingine zingine napata ajira, lakini tunaamini kwenye sanaa yetu. Na Kifaransa naamini kitanisaidia kwenye sanaa yangu.
Of course kinakusaidia. Bwana, baba yupo safarini, au sio bwana? Baba yupo safarini, mtoto kaondoka nyumbani. Inakuwaje?
Hapo sijakuelewa vizuri. Unaniwekea mafumbo, nifafanue vizuri. Baba yuko safarini, mtoto kabaki nyumbani.
Baba yupo safarini, mtoto kabaki nyumbani, alafu baba akasikia kwamba mtoto hayupo nyumbani.
Ni balaa.
Hai.
Ni balaa. Si wewe mtoto unakuwa nyumbani haupo, na baba akasikia nyumbani haupo, na baba yuko safarini.
Na baba akakupa matunzo yote, yani hadi akakutambulisha na jina kila kitu, na ukaitwa hilo jina lako ambalo umepewa. Baba yupo safarini, wewe umejiondoa.
Ni mtihani. Unanifunga ujue. Mr. Pimbi na akili nyingi sana, lakini hapo kama unaniacha, lakini kama unakuja kwa Rayvanny hivi.
Hapo
Hapa sisi tuna akili.
lazima nijue kwa sababu mtu unajua Kifaransa, kwa nini usitekwe tu.
Sisi majini. Rayvanny, yeah, anaondoka WCB. Na ukiangalia kwenye akaunti yake ametoa ile under record label ya WCB. Yeah, so nadhani anaondoka, lakini kwangu mimi naona sio kitu cha kushtusha sana. Lakini pia nafikiria ni mtu ambaye inawezekana tayari ni makubaliano ambayo wameshakubaliana pande zote mbili. Namaanisha WCB pamoja na Rayvanny mwenyewe Next Level Music. Kwa hiyo inawezekana wamekubaliana, ndio maana kidogo unaona kama kelele mjini sio kubwa sana.
Tutegemea kwamba Diamond Platnumz au uongozi wa Wasafi wataongea chochote kuhusiana na Rayvanny kujiondoa ndani ya lebo hiyo ya WCB Wasafi. Alikuwa ndani ya lebo ya WCB Wasafi akiwa na lebo yake na yeye ya Next Level, lakini kwa sasa tumeona amejitoa kabisa, ikatupa mshangao kidogo. Cha kufanya itabidi tutafute mtu mtaalamu wa muziki ambaye anajua mambo ya ndani ndani kidogo.
Mimi nilijua hilo, nilianza kuliona mapema. Once Rayvanny alipoanza kuanza kufungua ule mgahawa wake, baada ya hapo nikaona anafanya show kubwa zile na Maluma, anafanya show kubwa za MTV zile ambazo Diamond Platnumz pia hajaifanya, kachukua tuzo ya BET Awards, tuzo kubwa na wala mwanamuziki wote kutoka Afrika Mashariki hajakuchukua. Vile ni vitu ambavyo vinamfanya Rayvanny kuwa mkubwa. Na uwazi unapokuwa mkubwa, kuna muda unabidi unatamani wewe ujitegemee, ufanye mambo yako mwenyewe, usitawaliwe tena. Kwa hiyo nilianza kuhisi hizi dalili kwamba tunakuelekea Rayvanny sasa anaweza akajiondoa kwenye record label ya WCB. Lakini pia kitu kikubwa zaidi ambacho kilikuja kunipa uhakika ni kitendo cha Rayvanny kuanzisha record label ya Next Level Music. Pale ndo mimi nikapiga tiki kabisa, nikasema bwana mdogo huyu soon and very soon atakuwa na step out of WCB record label.
Deal done.
Deal done. Kijana anaondoka. Sema tu nadhani amekuwa na busara Rayvanny, hajataka swala hili lichukue headline. Yaani hajataka mvutano baina yake na WCB na wala hajataka kuweka taswira mbaya. Nadhani ndo kinachopelekea issue iwe chini chini, yani iwe kama vuguvugu.
Tusubirie tamko rasmi kutoka kwa Rayvanny au Diamond Platnumz waseme kwamba tayari Rayvanny amejitoa Wasafi, kwa sababu Wasafi wanavyomsaini msanii yoyote yule lazima wamtambulishe. Tutegemee ile kwao.
Hey, yeah. Hakuna pande yoyote itazungumza. Kama sio pande ya WCB, basi hata upande wa Rayvanny unaweza ukazungumza juu ya kwamba bana, kuanzia sasa Rayvanny siko WCB na nini, lakini ninachokiona mimi watabaki kama familia. Sidhani kama kutakuwa kuna ugomvi katikati, ila pande zote mbili lazima wakubaliane, lazima wazungumze kwamba bana, sasa hivi hatufanyi kazi tena pamoja, lakini we just like a family, tutashare na ni kama Rayvanny akipata changamoto tutamsaidia, sisi tukipata changamoto Rayvanny atatusaidia. Na hii inaonyesha ukomavu wa industry yetu, sababu kesho WCB ni watu ambao wanaandaa show nyingi, wana matamasha, wana vitu mbalimbali. Kesho kesho kutwa waweze kumuita Rayvanny kwenye matamasha yao na aweze kushiriki na wamlipe.
Kama msanii baki, sio tena kama msanii ambaye yuko under record label. Lakini pia Rayvanny naye amekuwa anaweza kana na project zake, anatamani msanii yoyote kutoka WCB, Mbosso ama Diamond mwenyewe anaweza kamuita kwenye matamasha yake Next Level Music Festival, akashiriki na akafanya mambo. Kwa hiyo ni kukua kwa mziki wetu na kukua kwa kiwanda chetu cha sanaa. Tunatakiwa wasanii wanatakiwa waige mfano wa kuigwa kutoka kwa Rayvanny. Watu walitegemea kelele kwamba Rayvanny ataongea, ataropoka, lakini until now amekaa kimya, ametoa ile logo na amekaa kimya. So ndio kitu ambacho nakihisi hicho.
Harmonize alivyojitoa WCB aliambiwa alipe kiasi cha shilingi milioni 500. Baadhi tulisikia hivyo na yeye mwenyewe alithibitisha kwamba nilipe kiasi kikubwa sana cha fedha. Tuone kwamba Rayvanny naye atakuwa amelipa kiasi zaidi ya Harmonize au chini ya Harmonize.
Kwa hali anayotoka nayo sio hali ya ugomvi. Inaonyesha wazi ni hali ya maelewano, ni watu ambao wanakubaliana wote kwa pamoja kwamba bana, mimi nataka nitoke na nini na vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo sitarajii na wala sitegemei kuona akichajiwa kiasi cha pesa. Inawezekana ni pande zote mbili zimekaa, zimekubaliana na wamekubaliana, wamefikiana na wanaachana kwa usalama. Ndio maana unaona, ndio maana nahisi hakutakuwa kuna malipo wala nini. Sitegemei kitu kama hicho.
Biashara hiyo.
Sitegemei kitu kama hicho. Siku zote ukitoka vizuri sehemu huwezi ukatoka kwa mvutano mvutano. So wanaweza kama wamefikia hatua wao wenyewe tu wamekubaliana kwamba bana, ni nataka nitoke, nataka nifanye, nijisimamie, nifanye hivi na hivi na hivi, lakini sitaki ugomvi na nini, nataka nitoke kwa amani. Kama mtu anatoka kwa amani, kwa nini uanze kumlipisha lipisha? Mara nyingi unamlipisha mtu ambaye anayetaka.